Tunaenda kuangalia sifa za manabii. Baadaye tutarudi kuangalia jinsi gani ambavyo inatakiwa sisi waumini au kama watumishi wa Mungu, wewe mwana wa Mungu uliyepo chini ya jua, uwe mtenda dhambi, uwe mtu wa Mungu, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaepuka na masuala ya manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Hebu kwa hiyo twende tukaangalie sifa za manabii. Tuanzie sifa za manabii wa uongo, tuangalie jinsi gani ambavyo inaenda. Watumishi wa Mungu karibuni, ili tuweze kuangalia sifa za manabii wa uongo. Alafu baadaye tukimaliza hapa tutaingia kwenye sifa za manabii wa kweli ili tujue ni jinsi gani ambavyo jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakayeguswa, wewe nabii wa uongo utakayeguswa na sifa za manabii wa uongo, hebu jaribu kubadilika. Karibu sana watumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hapa leo tupo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuwachambua au utajuaje, je, huyu kweli ni nabii wa uongo na huyu ni nabii wa kweli?
Amen.
Kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama nabii. Hata kwenye zile karama za Roho Mtakatifu kuna karama ya utume, kuna karama ya unabii, na karama ya unabii kwenye kuandikwa pale imeandikwa ni karama ya pili. Unaposikia nabii sio tu nabii, hapana. Zamani ili mtu uwe nabii, yani Mungu kweli amekuona. Ila watu wa leo tu mtu akiona hata anajua maandiko mawili matatu anaenda kuwa nabii. Iko kitu hapana. Kwa mfano tukiangalia huko enzi za zamani kulikuwa kuna aina mbalimbali za manabii. Kulikuwa kuna manabii wa wilaya, manabii wa kimkoa na manabii wa huko hata kitaifa. Lakini leo hii tu mtu amekurupuka tu anasema mimi ni nabii na mtume, nimetumwa na Mungu. Hapana. Sasa hapa, mpenda mtazamaji wangu, tutaanza kwanza kuangalia sifa za manabii wa uongo. Je, huyo nabii wa uongo anakuwaje kuwaje? Kwa mfano, sifa kubwa kabisa ya kwanza ambao amebeba huyu nabii wa uongo ni kufundisha mafundisho ya uongo. Manabii wengi wa leo wa uongo wanatufundisha sisi mafundisho yale ya nini? Ya uongo. Hata imefikia wakati wajaribu kutumia maandiko ambayo kwenye maandiko huku hayapo, ila wao wanatuambia. Tukisoma Biblia kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 15 tuone je inakuwaje kuwaje.
Mathayo 7 mstari wa 15.
Amina.
Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Amina. Mathayo 7 mstari wa 15 anasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo. Huyu aliyesema jihadharini, huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe alikuwa anaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Kama nilivyosema kwa kondoo ni mnyama mpole. Kwa hiyo hata manabii wa uongo wanapokuja, wanakuja nje wakawa wamevaa sura ya nini? Ya upole, lakini ndani yao wamebeba chuki, wamebeba udhalimu, wamebeba uasherati, wamebeba uzinzi. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni wao kutufundisha sisi mafundisho ambayo ni ya uongo. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo ambao kwa nje ni kama vile kondoo, lakini ndani yao ni nini? Ni mbwa mwitu. Kwa hiyo mpenda mtazamaji wangu, angalia, jifikirie, je, hao manabii wanafundisha mafundisho ya uongo uko wapo? Kama wapo, ni wakati wako, hujachelewa. Piga hatua, chukua hatua, maana Yesu yu karibu kuja. Amina.
Amen.
Tukiendelea sifa ya pili, tunaambiwa hutabiri mambo ambayo hayakutokea. Manabii wengi wa leo wanatabiria vitu ambavyo ni vya uongo wala si kweli. Mtu anakwambia mwakani utapata watoto mapacha, unashangaa mwakani unafika mtoto hujampata. Ukienda kuuliza unaambiwa haukuomba kwa imani. Hao manabii hapana. Manabii wa ukweli wakisema kitu lazima kitokee. Kwa mfano, tukimwangalia mtumishi wa Mungu Eliya, Eliya alitabiri ya kuwa pale mvua itafanya nini? Mvua haitanyesha. Na kweli kwa neno lake katika ile nchi mvua haikunyesha mpaka yeye aliposema mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Ili uamini, tufungue Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22. Nitasoma, anasema hivi, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope.
Ina maana nabii anaposema kitu alafu kikawa kile kitu hakijatokea, huyo nabii moja kwa moja ametumia akili yake nini mwenyewe, bali Mungu hakumuonesha.
Zake.
Ina maana nabii usifanye nini? Usimuogope. Kama kuna mtumishi mwingine pale analo la kuongezea juu ya manabii kututabiria vitu ambavyo havitokei, hiyo inakaje kaaje kwa mfano?
Kwa hiyo mtumishi, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 18:22, Mungu anasema nabii yoyote atakapotoa unabii na huo unabii usitimie, manake huyo nabii wa uongo. Kwa hiyo mtumishi, manake mimi nikienda kwa nabii akiniambia Mungu amenionyesha mwakani utamiliki magari mawili, na nisipomiliki hayo magari, kwa maana yake nielewe yule nabii wa uongo. Ametoa unabii, hajatoa kwa Bwana. Karibu mtumishi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au linenalo ni kweli, sababu kija kuangalia sasa hivi mtu tu akishiba akiwa na kitambi nabii. Nabii yani wamejaa sana, wamejaa hapa, anatamka yani lile ambalo akiamka na waza hili anatamka hilo hilo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hicho kitu, hebu naomba kwa wanaotusikiliza na wanaotutazama waliangalie kiundani zaidi, tusipotee, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba amekuja duniani kutafuta kile kilichopotea. Sasa wewe bado tu Mungu kakupatia neema, lakini bado tunashindwa kuitumia. Kwa kama alivyosema watumishi wenzangu hapa, ni kweli wapo ambao wanasimama manabii wa uongo, wanasema kwamba mwakani ni mwaka wa baraka, lakini mwaka ukifika njaa ndo inakuwa ya kwanza. Kila unachokifanya hakiendelei. Ukimuuliza atakwambia kwamba kama mtumishi mwenzangu alivyosema kwamba haukusimama kwa imani, kwamba sasa tuone ya kwamba kwa dunia nzima ni kwamba tunachokiomba ni kitu kimoja, kwamba hatujasimama kwa imani. Kwa tunaendelea kuona matendo kabisa yanadhihirisha ya kwamba wapo watumishi ambao ni manabii, wanajiita manabii, kumbe ni manabii wa uongo. Tujaribu kushituka ya kwamba nyakati zile za mwisho kulitabiriwa nini, kwamba na nyakati za mwisho kutakuwa na nini. Manabii wa uongo watatokea, watatabiri haya na haya. Kwa hiyo kama alivyosema, kweli hizi ni sifa ambazo ni za manabii wa uongo. Kama kuna zingine, kama kuna bado ya kuongezea, karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kweli nabii ambaye atasema kitu afu kisipotimia, huyo ni nabii wa uongo.
Amen, amen sana.
Ila yule nabii ambaye atasema kitu afu kikatimia, kwa mfano tukiangalia nabii Samueli. Samueli alipoambiwa na Mungu kwa nenda katika familia ya kuhani Yese, nitajitwalia mfalme. Alitabiri tangia Daudi akiwa mdogo, lakini baadaye alipokuwa nini kilitokea? Daudi alienda akawa nani? Akawa mfalme. Ina maana alitabiri kitu ambacho kipo.
Amen. Kipo.
Ina maana huyu mtu hakutumia akili zake mwenyewe, bali ni Mungu alimtumia. Kwa hiyo badilikeni, chunguzeni huo unabii ambao mnapewa. Chunguzeni kabisa. Mtu anaambiwa hivi, mwakani utapokea mtoto, mwakani unafika hauna mtoto, iko ni nini? Hali ya kuwa Mungu mwenyewe ametumia manabii wake kwenda kumtabiria Sara kwa mwakani atapata mtoto. Sara alimzaa Isaka, unabii ukafanya nini?
Katimika.
Umetimia. Kwa hiyo tunaendelea na sifa nyingine za hao manabii wa uongo ni kwamba wanapotosha watu kuabudu miungu mingine.
Amen.
Manabii wengi wale wanataka kufanya nini? Kuabudiwa wao, ila sio kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Unakuta nabii anasema ya kuwa Mungu wa nabii fulani. Ina maana sisi wengine hatuna Mungu. Ingekuwa hivyo basi kila mtu angesema ana Mungu wake. Maana tunaambiwa tunaye Mungu huyu mmoja, hatuna miungu mingine. Hata Mungu alisema kuwa mwabuduni yeye ambaye ni huyu ni mmoja. Hakusema mwabuduni Mungu wa furaha, Mungu wa laana, hapana, hakusema hivyo. Tukiangalia kitabu kile cha Torati hiyo hiyo, Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokwambia, akisema, na tuifuate miungu usiyoijua tuitumikie, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote na kwa roho zenu zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaambiwa kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo, wewe usiasikilize maneno hayo. Manabii wengi wao labda kanisani, nabii ameweka pale mbele picha yake, picha kubwa, kwa kama siku yeye haipo, bila kuabudu nini ile picha, iko kitu hapana. Ambavyo usi
Na mfano mzuri mtumishi, hapa Tanzania kwa nabii mmoja anaitwa IPM.
Amina.
Yule bwana anafanya miujiza na ishara zinaonekana, ila ameingiza fundisho potofu la watu kutoa sadaka za kuteketezwa. Anasema kwamba hauwezi ukafanikiwa kwa kutumia chumvi ya upako wala mafuta ya upako wala maji. Kwa hiyo ili uwe tajiri lazima uchinje. Kwa hiyo ameanzisha zile madhabahu za kuteketeza, maana yake kama unaenda na kondoo au ng'ombe au mbuzi anachinjwa pale, ndipo unapata utajiri. Kwa hiyo maana yake huyu ni nabii wa uongo, anatufundisha kinyume na neno la Mungu, japo anafanya ishara.
Amina. Mmesikia hiyo jamani? Kwa manabii wengi wao wanataka sisi tuifuate ile miungu yao.
Amen.
Na Mungu pia alikataza, alisema hivi, msiabudu miungu ya watu gani? Ya watu wa Misri. Maana wa Misri walikuwa ni wachawi enzi hizo. Na Mungu aliwakataza wana wa Israeli ya kuwa msifuate miungu ya Wamisri. Kwa hiyo nabii yeyote ambaye atakulazimisha wewe kuifuata na kuiabudu ile miungu yake tofauti na Mungu, huyo nabii mkatae. Mkatae mapema kabla hajaja ile siku iliyo mbaya ambayo utalia, utatamani hata siku irudi nyuma, lakini haitorudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kama kuna mtu anataka kuongezea neno jingine.
Yes, hapo hapo. Neno la Mungu jamani, kweli Mungu atuhurumie na atusamehe kwa sababu tumekuwa na mioyo migumu sana. Kwa sababu neno la Mungu lishatuambia kwamba yule pale Kutoka 20 lishatuambia kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na unaliona hilo neno mtumishi?
Amin.
Ni neno kabisa ambalo lipo wazi kwamba usiwe na miungu mingine
Ndio,
Ila mimi.
ila mimi. Sasa hivi nabii akiinuka akishaandika tangazo lake pale, kanisa lake linaitwa kanisa fulani, atakwambia kwamba njoo kwa nabii fulani utampata Yesu.
Ndio.
Na maana akimaanisha kwamba sasa makanisa mengine au watumishi wengine hawana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa tupaswe kukitambua kama sisi ambao bado tuna safari ya kwenda mbinguni. Safari bado ndefu na inahitaji sana kutambua na kuangalia maneno ya Mungu.
Sana. Ndio.
Tuenende katika Biblia, tuenende katika maneno ya Mungu, tutafika.
Amen.
Lakini ile tunasikia kwamba fulani fulani anaponya, fulani fulani anaponya, fulani anayeponya ni Mungu tu,
Ni Mungu tu.
Amina.
anayeponya ni Yesu tu. Ukiliamini jina la Mungu, ukilitambua jina la Mungu, ukalitumaini, hakika hakuna kitakaloshindikana mbele za Mungu, kwa sababu umemwamini aliye juu, umelitumaini jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana neno la Mungu linasema kila atakayenitumaini, kila atakayetumaini jina langu, naye atapata kuokolewa,
Amen.
Amina.
atapata uponyaji, kwa sababu amelitumaini jina kuu litawalalo duniani na mbinguni.
Amina. Amen. Amen.
Sasa leo manabii wamechukua ile nafasi. Kuna nabii mmoja anasema kwamba sasa hivi hakuna mtu mwenye nguvu kuliko kama mimi. Tayari hapo kashachukua nafasi ya Yesu Kristo, kashachukua nafasi ya Mungu, ya kwamba yeye ana uwezo wa kukuwekea mkono na ukapona.
Ndio.
Kabla ya kusema kwamba Mungu aliye juu ana uwezo wa kukuponya, sio mimi, Yesu ndo anaye uwezo wa kukuponya.
Ndio.
Lakini hilo watu hawaliangalii. Hii neno la Mungu Kutoka 20 ni amri ambazo tumepewa, na hizo amri zinatakiwa tufanyeje? Tukae nazo, tuzishike, tuenende na hizo amri. Kama hii amri ya kwanza imeshasema kwamba usiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini sasa hivi manabii wa uongo, manabii wengi wameshainuka sana. Kwa hiyo jamani, mnayetutazama, Naomba kabisa ushirikiano wenu kulipinga hili, kupinga manabii wa uongo, ili tuweze kufikisha mapenzi ya Mungu, tuweze kutimiza maneno ya Mungu, tufike mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiri hapa kwa ajili ya watu wote ambao wapo chini ya jua. Hatuhubiri kwa sababu ya mtu fulani au fulani au mjomba au binamu. Wewe unayetutazama uliyepo chini ya jua, tushirikiane kupinga haya madhabahu ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mtumishi, samahani, umenikumbusha jambo moja.
Mtumishi, amen. Amina.
Kuna nabii mmoja yuko pale Kimara Temboni, alipokuwa Mbagala alisema yeye ndiye amepewa neema ya kudili na wachawi Afrika nzima.
Amen.
Yeye ndio kiboko wa wachawi. Maanake Afrika nzima hakuna nabii, mtume, mchungaji wala mwalimu mwenye kipawa cha kudili na wachawi isipokuwa yeye.
Yeye yaani ameshajipatia mamlaka.
Wakati katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 Petro anasema hakika nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Amina.
Amen, amina, amina. Habagui mkubwa wala mdogo, wala hangalii maskini wala tajiri. Wote ambao tupo chini ya jua tumepewa mamlaka kumkanyaga nge, kukanyaga nge na nyoka.
Amen.
Mungu habagui wala Mungu hachagui.
Amen.
Kila mtu anampatia sawasawa na kipaji alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukisema ya kwamba umepewa neema ya kufukuza hao wachawi tu peke yako, hapo unatudanganya.
Amen.
Naona. Kwa ni kitu ambacho natakiwa sana tujifunze na tuangalie sana watumishi wa Mungu ili tuenende katika mapenzi ya Mungu. Mtumishi, karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea na sifa nyingine, kwa hiyo mpaka hapo mshajifunza tayari.
Amen.
Sifa nyingine anasema hivi, manabii wa uongo huwa wanajiinua wenyewe.
Amina.
Ina maana manabii wa uongo wanaposimama kutuhubiria huwa hawamuinui Mungu aliye juu, bali huwa wanajiinua wenyewe.
Yes.
Wanasema hivi, kuhani na mwalimu fulani fulani anaponya viwete, anafufua waliokufa, lakini asemi Mungu wa kabila la Yuda, Mungu wa Israeli anafufua waliokufa.
Yes.
Hapana, lakini anajiinua yeye mwenyewe. Tunaambiwa hivi, ajikwezae atakwezwa. Ajikwezae atakwezwa.
Yes.
Yaani mtu anayejiinua siku zote atafanya nini? Atashushwa chini.
Chini.
Tukisoma kile kitabu cha Yeremia 23:16.
Angalia Yeremia
Yeremia 23 mstari wa 16. Yeremia 23:16.
23.
16. Amina.
Inasema Bwana, Yeremia 23:16 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Amina. Tunaambiwa hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Ndio maana nikasema hivi, manabii wa leo wengi huwa wanajiinua wenyewe. Kwa sababu gani? Wananena mambo ambayo Mungu wala hakuwafunulia, Mungu wala hakuwafundisha, lakini wamejifundisha wao wenyewe. Kwa hiyo manabii hao ambao wanapenda kujiinua wao kuliko kumuinua Mungu. Hizo zote ni pamoja na sifa za nani? Za manabii wa uongo. Karibuni kama kwa mtu mwenye nyongeza.
Na unachokisema mtumishi ni kweli, manabii wa leo wengi wanapenda kujiinua. Kwa mfano ukisoma katika King James Version Mathayo sura ya 23 mstari wa 10 anasema neither be called master, yani kwamba msimuite mtu yoyote master. Sasa maana ya master maana yake ni mkuu.
Ni mkuu.
Ila kwa mfano hapa Tanzania pale Arusha kuna nabii mmoja anajiita nabii mkuu. Maana yake anapojiita nabii mkuu anachukua ile nafasi ya Kristo, kwa sababu Yesu ndiye nabii mkuu, ndiye mwalimu mkuu, ndiye kuhani mkuu.
Nafasi ya
Kwa anapojiita yeye master, yani anajiita nabii mkuu, ameshajiinua, amemshusha Kristo, ila anajiinua mwenyewe.
mshusha Mungu chini. Amina.
Karibuni watumishi.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na kama watumishi wenzangu walivyosema, jamani, Yesu Kristo ni mtu ambaye ni mtu ana nguvu sana. Hakuna atakayesimama, hata shetani.
Hata shetani hana mamlaka ya kusimama. Iweje wewe mwanadamu unajifanya ni mkuu kuliko Mungu na wakati Mungu ndo amekuumba? Tuwe na hofu ya Mungu jamani.
Amina.
Watanzania tuwe na hofu ya Mungu. Nchi za nje tuwe na hofu ya Mungu. Tusifanye Yesu kuwa binamu yetu. Mungu ni mtu mkubwa sana, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Akisema ndiyo, hakuna mtu ambaye anaweza akasema hapana. Fikiria, ni mtu ambaye amemfunga shetani chini. Shetani mwenye nguvu ambazo zinakuzidi hata wewe, lakini kafungwa na nguvu za Mungu. Kwa hata wewe tujaribu jamani, tujaribu wapendwa, wewe unayetutazama, tujaribu kuwa na hofu ya Mungu kwa kila jambo.
Amina.
Tutambue ya kwamba Mungu ndo katuleta duniani na ametuleta kwa kila mmoja mmoja kwa kusudi lake, kusudi moja tu la kuweza kutimiza maneno ya Mungu, kuweza kumwabudu, kuweza kulitukuza jina lake, kwa sababu anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Tunaendelea na sifa nyingine. Sifa ya mwisho ya manabii wa uongo ni kwamba wanatumia nguvu za giza. Wakristo wengi wale tumefungwa macho, sisi tumekuwa sisi ni wajinga niseme. Maana tunaambiwa hivi, kanisa langu linaangamia kwa kuyakosa maarifa. Manabii wengi wale wa uongo wanatumia nguvu za giza, tukidhania kuwa nguvu zimetoka wapi? Zimetoka mbinguni. Hasa mnaposikia maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, ni kitabu gani ambacho Yesu alimchukua mtu akamponya, akampa maji akanywa, au akampa mafuta akanywa? Lakini manabii wengi wa leo wanatumia mafuta ya upako, vitambaa vya upako, kila kitu cha upako. Ina maana wanamaanisha Mungu wetu yeye hawezi. Maana Mungu tu akisema tu neno, akisema neno linakuwa. Kwa sababu hata yule naniliu tukiangalia kuna yule jemedari mmoja wakati mtoto wake anaumwa alimfuata Yesu akamwambia, "Mwalimu, mwanangu yupo katika hatari ya kufa, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona." Yesu alisema neno, lakini yule mtumishi kule nyumbani akafanyaje? Akapona. Ile manabii wa leo hawataki kusoma neno, hawataki kuumiza vichwa vyao, kukaa chini kutafakari Biblia. Badala yake wanakimbia katika nini? Katika mambo ya ulimwengu mwingine, wanakimbia katika uchawi sasa. Na iko kitu kwa Mungu hapana. Kumbuka kwa Mungu wetu huwa anawapinga sana watu ambao ni wachawi, watu wanafiki, watu wenye kiburi. Hao manabii wa uongo leo hii wameona kumtumikia Mungu pekee hakutoshi, wameamua sasa kupita, wanasema wenyewe wanatumia njia za mkato, njia za shortcut. Iko kitu kwa Mungu hapana. Wale wote wanaotumia njia za mkato hawawezi kuona mlango wa mbinguni. Karibuni kama mtu mwenye nyongeza.
Amina mtumishi, umesema vizuri kabisa kwamba kwanza watu wengi sasa hivi wanadhani karama ya Mungu inauzwa, ndio maana wanakuwa wananunua vifaa vya upako. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17 na kuendelea. Biblia inasema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kwa hiyo kumbe tunaona karama ya Mungu haiuzwi, ila leo watu wanatumia vile vifaa vya upako kana kwamba Mungu anakuwa yupo mle ndani. Hiyo ni changamoto kwa watu wa Mungu.
Amen.
Kweli ukija kuangalia kama mtumishi mwenzangu anavyozungumza hapa, kweli sasa hivi hizi karama tulizopewa na Mungu ndio zimekuja kufanyika kwa biashara hapa duniani. Mtu akiwa na karama anajua kwamba kabisa ni kitega uchumi ambacho amekipata. Ile karama anaifanya kuwa kitega uchumi, kuvuna pesa. Sasa hivi mtumishi, hata kama ukimtafuta ukamwambia mtumishi, mimi nina ombi fulani, nipo kwenye maombi, naomba unisaidie kuomba, uniongeze, tuwe pamoja, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba umoja ni nguvu. Atakwambia kwamba tuma kwanza pesa ya sadaka. Ukimwambia hiyo pesa ya sadaka Mungu bado hajanifungulia, atakwambia tafuta kwanza, ukiipata tutaanza maombi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho yani kinafanyika kuwa biashara. Hayo maji ya upako ambayo wanazungumza, bila kutoa pesa maji ya upako upati, bila kutoa pesa hayo mafuta ya upako upati. Kwa hiyo tumeona kabisa ni kwamba yani karama ya Mungu au unabii waliopewa au unabii wao wanaojiita manabii wanafanya huo unabii kulingana na pesa. Usipokuwa na pesa hupati maombi, usipokuwa na pesa hupati injili yao, usipokuwa na pesa. Angalia sasa hivi hata makanisa mengine kuingia tu ibadani mpaka utoe pesa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo inaonekana kwamba manabii wamefanya ibada za Mungu kuwa kitega uchumi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo pia kuongeza ni kwamba ni kweli manabii wengi wa leo wanajali sana maslahi yao binafsi. Mimi mwenyewe ni shahidi. Kuna nabii mmoja tulia kumpigia simu kama baba, tuna shida huku, tunaomba utuombee. Akasema, mwanangu, kama aishivyo Mungu wa Israeli, tuma kwanza sadaka. Tukamwambia baba, hatuna hela, tuombee kwanza, hela itatumwa. Lakini alikataa kata kata. Akati tukisoma kitabu kile cha Luka 9 mstari wa 3 tunaambiwa hivi, akawaambia hapa Yesu alikuwa anawaambia wale thenashara ambao walikuwa na wanafunzi wake, akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha. Kwa hiyo Yesu alikataza kabisa watakwenda kufanya ibada sehemu fulani wasichukue fimbo wala mkate wala fedha. Yesu pia aliwaambia wanafunzi wake hivi, mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Ina maana Mungu pia angesema kuwa nao pia walipie ile karama ambayo amewapa, wangefika leo. Jamani wapendwa, tuseme ukweli, wasingefika.
Amen.
Maana hata kama ndio angeweza kulipia, lakini ingefika wakati wangekosa tu zile fedha kwa ajili ya kulipia. Kwa hiyo katika hizo sifa zote tulizozisoma hapo, hii mojawapo hii ya watu kupenda hela imekuwa ni ndio yani imewekwa kipaumbele zaidi.
Unachosema mtumishi ni kweli.
Amina.
Kuna nabii mmoja hapa alikuwa Buza, amepiga laki 5 5 za Watanzania, ila Watanzania bado hajashtuka.
Hawashtuki.
Yaani mpaka serikali ya Tanzania ikaamua kumfukuza yule jamaa. Ina maana serikali nayo isingeshtuka, jamaa
Angeendelea.
Angeendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ukija kuangalia hilo ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ukija kuangalia, ingia kwenye mitandao Facebook, wapi, Twitter, Google huko, unakuta naongea kabisa live kwamba amemisi pesa za Watanzania. Kwa hiyo kashatuchukulia sisi ya kwamba hatuko yani hatuko vizuri, yani ni sisi ambao tunaenda yani vibaya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, neno la Mungu Yeremia pale 6 mstari wa 1 inasema kwamba kimbieni mpate kuwa salama.
Amina. Amina.
Kimbieni mpate kuwa salama. Manabii ambao mnajiita manabii wa uongo, si hatuwachukii, bali tunafata neno kama inavyosema kwamba chukulia mzigo mwenzako kama wa kwako.
Kama wa kwako.
Kwa hata sisi tunachukulia mizigo yenu, tumeona ya kwamba mnaenda isivyo, hatuwachukii, tunawapenda na tunataka mtoke, kama neno la Mungu linavyosema, kimbieni mpate kuwa salama.
Amina.
Ebu angalia sehemu uliyopo, angalia unaelekea wapi na dunia inaenda wapi, kwa maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu yuaja anarudi. Kwa hiyo wewe unafurahia kubaki au unafurahia kwenda motoni? Hebu siku moja ingia ndani, uunguze moto, uchome moto pale ndani, afu tie mguu wako usikie utakavyo utamu utakaopata pale.
Tamu.
Utamu utakaopata. Yaani unajua moto, hebu unguza moto pale, choma pale, afu tie mguu, afu utasikia kwamba pale yapo matokeo mawili.
Afu weke mguu.
Kama ni ule moto umesikia utamu au umesikia uchungu, pale ndo ufananishe kabisa na unapoelekea au mahali pale uliposimama, ya kwamba je, nikiendelea kusimama hapa matokeo yake kwamba Yesu akija atanipeleka wapi? Kumbuka kwamba wewe ambaye unakuja kupotosha watu wa Mungu, unapoandaliwa ni sehemu ya moto, yani wewe utaingia kwenye moto wa milele.
Amina.
Kwa hiyo bado una muda wa kuangalia, bado una muda wa kubadilisha maisha yako. Achana na hayo mambo, huyo ni shetani. Hebu jaribu kumpinga kwa jina la Yesu. Sema sikutaki shetani, kama neno linavyosema, kimbia upate kuwa salama.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa usalama wako ni kwa Yesu.
Amina.
We nabii, wewe ambaye sio nabii, ambaye bado upo kwenye miungu mingine, usalama upo kwa Yesu. Hayo miungu unayoiabudu itabaki tu kuwa miungu na itaenda kuadhibiwa.
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tukimbie, tutoke, tukimbie tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Kwa hiyo hatuwachukii, tunawapenda sana na tunawaombea kwa Mungu, Mungu aje abadilishe maisha yenu.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Karibu mtumishi wa Mungu ili tuendelee na mambo mengine.
Mpendwa mtazamaji wetu, umezisikia na imani sifa zote hizo za manabii wa uongo.
Amen.
Kama unaposali kuna dalili mojawapo, hebu kimbia, toroka uje. Yaani wewe toroka huko ulipo, sio dhambi kutoroka, toroka uje.
Amen. Amina, amina, jambo la heri.
Jikomboe nafsi yako, maana dalili zishaanza kuonekana. Waona nyie hamshtuki tu.
Hapo watu hawashtuki kabisa. Yaani wanaona
Kuna msemo mmoja wanasema wale wenzetu wanasema hivi, wewe uogopi? Hebu naye jifikirie, wewe uogopi?
neno la Mungu lishasema tumepewa akili ya kutambua jema na baya, lakini bado hatujaona baya ni lipi.
Na baya.
Jamani, tushituke.
Kwa hiyo unatusikiza nakwambia hivi, wewe uogopi? Na wewe mpendwa, na nini natamani mimi parapanda ikilia, kila mtazamaji ambaye ametazama hii video nimuone siku hiyo kule mawinguni. Itakapo ni furaha kubwa sana, lakini sio umeangalia ukajifunza alafu ukaishia hapa duniani. Tunaambiwa kwa siku hiyo itakapo ni kilio la kusaga meno, watu watatamani hata milima iwaangukie wafe, lakini hawataweza. Watu watatamani hata wajiue, lakini hawataweza. Lakini kwa wale ambao watakubali kuvishinda hivi vita, kumbukeni hawa manabii wa uongo hao ni mapito tu, ila yupo nabii mmoja, yupo mtume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yeye akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana.
Yes.
Yeye akisema hapana, hakuna awezaye kusema ndio. Kwa hiyo wapendwa, tubadilike.
Amen.
Amina.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuyaona hayo yote, sasa hivi sasa tutaingia kuziangazia sifa za manabii wa ukweli. Je, hapo unaposali kama kweli mchungaji wako ana hizi sifa, utasema kweli hapo uko mahali sahihi. Maana wachungaji wa ukweli hawaonekani huko juu. Maana karama ya Mungu sio ya kutangaza ovyo. Wachungaji lakini wale ambao ni wa uongo ndio utawasikia huko, mimi ni mtume na nabii, njooni mchukue mafuta. Lakini wachungaji wetu wa ukweli wametulia huku chini, wametulia. Kwa hiyo tena tukaangalia zile sifa sasa, unajuaje kama je, huyu kweli ni mchungaji wa ukweli au ni mchungaji wa uongo? Kama itakapo ni vyema, unaweza ukachukua hata karatasi au peni ukaziandika, ukipata muda uzisome vizuri.
Yes, yes.
Sifa ya kwanza ya nabii wa ukweli au mchungaji wa ukweli, wanasema yaliyo kweli na yaliyolingana na neno la Mungu. Wachungaji wetu wanasema yaliyo nini? Yaliyo kweli na yaliyolingana na neno la nani? La Mungu.
Mungu.
Wakikuona wewe ni mzinzi hawakufichi, wanakwambia fulani badilika, wewe ni mzinzi. Wakikuona wewe ni mchawi wanakwambia fulani wewe ni mchawi, badilika. Wakiona wewe ni mwasherati wanakwambia. Lakini manabii wa uongo hawawezi kukwambia. Watachukua tu hela zako za bure, hawatakwambia kwa wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, wewe ni mlevi. Wanajali nini? Wanajali hela.
Yaani mtumishi wa Mungu, ukija kuangalia kweli sasa hivi, hata kama mchungaji nabii wa uongo akikuona, anafahamu ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni mzinzi, unaona, ni kahaba, sawa.
Amina.
Yaani anajua kabisa kila kunapopitwa, kila kunapokuwa usiku, anakuona mazingira tofauti.
Amina.
Hatokwambia kwamba achana na hiyo kazi, kwa sababu anajua kwamba akikwambia kwamba achana na hiyo kazi hapati pesa. Unaona? Kwa hiyo hili limekuwa sana, yani limekuwa lina mkazo sana kwa manabii wa uongo, mpaka mtu anaenda usiku anafanya mambo yake, lakini asubuhi akija kanisani ndo anapewa kiti cha mbele.
Amina. Yupo kanisani. Ni kweli.
Akisimama akasema anatoa shilingi 50,000, na mchungaji kabisa anajua kazi anayoifanya ni kazi fulani, lakini haongei, anakaa kimya. Mtu muumini mwenzie akimuona akasema kwamba mchungaji, hebu jaribu kukaa na muumini wako, yupo hivi na hivi. Yule mchungaji au yule nabii ndo atakayeinuka kwa ajili ya kukushambulia wewe uliyeleta taarifa za ukweli kwamba yule ni mtumishi mzuri sana, anajitolea kanisani, anafanya mambo mengi kanisani, yani pasipokuwa yeye vyombo haviwezi vikatengenezeka, asipokuwa yeye maneno yanakuwa mengi, na maana wewe ndo unaonekana kwamba una dhambi kuliko yule anayetenda dhambi. Kwa hiyo ni vigumu sana, yani vigumu sana kama mtumishi unavyozungumza.
Amina. Ili kuhakikisha hili, tunaambiwa kuwa tusiandikie mate na wino ungalipo.
Amen. Yes, yes, yes.
Tufungue kitabu kile cha Yeremia 23 mstari wa 28.
Yeremia 23.
28.
Maandiko yanasema kuwa nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Yes.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Kwa hiyo manabii wa ukweli kwanza kwanza na nini? Na ndoto. Siku hizi Mungu huwa anajidhihirisha kwa watu kupitia njia gani? Njia ya ndoto.
Ndio.
Wachungaji wengi wanaota ndoto na wanasema kile ambacho Mungu anasema.
Yes.
Tukisoma kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28 anasema hivi, hata itakapotimia siku zile nitaimimina roho yangu juu ya watu wote, wazee wenu, vijana wenu, wake kwa waume wataota ndoto na wazee wenu watatabiri. Kwa hiyo manabii wa ukweli kwanza wana maono, cha pili wanajua kuzipambanua zile roho. Sio manabii tu wanasema tu Mungu kasema, hajakuwa Mungu hajawaambia kitu chochote kile. Kwa hiyo wapendwa, tubadilike. Kama kuna neno hapo la kuongezea hapo.
Mtumishi wa Mungu, kama nilivyosema mwanzo, ndo unakuta ni wale unakuta wakiamka wanaulopoka vitu, wakiamka wanaongea vitu. Nabii wa kweli ni yule ambaye ana maono.
Amina.
Maono, anaona, anasemeshwa na Mungu. Kile alichosemeshwa na Mungu analisha kanisa lake kwa ajili ya usalama wa kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio wale wanaopenda pesa. Anaweza kaoteshwa au anaweza kaona maono ya mtu mgonjwa, akiwa ibadani atamwambia njoo, Mungu anataka kukuponya. Hatosema kuna yule manabii ongo akiona una magonjwa anasema njoo, nabii anataka kuponye. Nalisikia hilo neno, njoo nabii anataka kuponye.
Amina.
Lakini nabii wa kweli atakwambia njoo, Mungu, maono ya Mungu yamenionyesha, Mungu amenionyesha ya kwamba inatakiwa upone. Kwa hiyo njoo, Mungu afanyeje? Akufungue. Kwa hiyo kupitia mtumishi wa Mungu, neno atakalolinena ni neno la Mungu linalotoka juu. Yeye tu ni mdomo kwa chama, Mungu naye anatoa, Mungu naye anakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusijamani, manabii wa kweli, manabii wa kweli, hakuna nabii wa kweli anayejiinua, anayejisifu. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Nabii wa kweli amekaa, anaota ndoto, anaonyeshwa maono, na yale maono lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maono lazima yatimie. Kwa hiyo watu wa Mungu tujaribu kupambanua. Biblia imeshatuambia kwamba kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kwa hiyo tujue sifa za manabii wa uongo na sifa za manabii wa kweli. Nabii wa kweli akikutabiria kwamba mwakani au mwezi fulani kutatokea jambo hili, wewe kaa, mwezi fulani ukifika utaliona, lazima litokee.
Hapo tutakuongezea kwa nabii wa kweli huwa wanasema yaliyo kweli na yanalingana na neno la Mungu. Kwa mfano, tukirudi nyuma katika enzi la Mfalme Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme. Kuna siku Daudi alifanya dhambi, alilala na mwanamke wa mwanajeshi wake ambaye alikuwa ni nani?
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni mke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani?
Jina nimesahau.
Beti nani? Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa nani huyu?
Ngoja tutaangalia katika kitabu cha Mungu.
Kwenye Samueli hapa alikuwa anaitwa Betsheba, Betsheba.
Yes.
Lakini Mungu hakutaka Daudi aifanye ile dhambi, akaamua kumtumia nabii. Alikuwa nabii Nathan. Nathan alimfuata Daudi direct, wala hakwenda si uongo si indirect nini. Alienda direct akamwambia Daudi, Mungu wa majeshi asema hivi, umemkosea, nenda ukatubu. Daudi akaenda akatubu na Mungu akamsamehe. Lakini nabii wa uongo hawezi, hana huo muda kwanza kukwambia fulani umefanya hivi, fulani nenda katubu.